Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Tunaendelea kuyaangalia majina mengine ya Yesu Kristo aliyopewa. Majina mengine ya Yesu Kristo. Leo tumelifikia jina la jingine tena la Yesu. Jina jingine tunalipata katika kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 9 mstari tunaanza wa kusoma wa 3 mpaka wa 5. Anaposema, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa ajili ya mwili, ambao ni Waisraeli, wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababa ni wao, na katika hao walitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, tunaendelea kuyaangalia majina ya Yesu Kristo, majina mengine ya Yesu. Hapa tumekutana na jina Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Sura ya 9 Warumi mstari wa 5 sehemu ya B inaposema ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Huyu Yesu Kristo tunayemzungumzia alitoka kwa Waisraeli. Hasa huyu mtume Paulo anasema, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu. Yaani anaposema niharimishwe, maana yake nifanane na ndugu zangu, maana ndugu zake walikuwa wanamkataa Yesu Kristo, hawa Wayahudi. Sasa anasema na mimi ningeweza kujitenga na Kristo, lakini anasema hawa jamaa zangu kwa jinsi ya mwili ningeweza kujitenga nao, ningeweza kujitenga na Kristo kwa ajili ya hawa ndugu zangu, jamaa zangu, lakini anasema ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake. Unajua Waisraeli hawa Wayahudi walipewa kila kitu na Mungu. Walipewa ibada, walipewa maagano, torati, namna mbalimbali Mungu aliwapa na ahadi zake pia akawapa. Ambao anasema ambao mababu ni wao, katika hao alitoka Kristo. Ambia kutoka huko alitoka Yesu Kristo kwa jinsi ya mwili. Yaani Kristo alizaliwa kule kama mwanadamu, kama tulivyoona kule nyuma. Sasa anasema huyu Kristo ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Kwa hiyo tunaona Yesu ni Mungu aliye juu ya mambo yote, halafu ni mwenye kuhimidiwa milele. Kwanza wako wanaokataa kwamba Yesu sio Mungu, sawa. Mimi silazimishi mtu akubali hivyo, lakini maandiko yanakubali kwamba Yesu ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Huyu yuko juu ya mambo yote. Kama yuko juu ya mambo yote, nani mwingine? Si ni Mungu? Aliye juu ya mambo yote ni nani? Ni Mungu. Je, mwenye kuhimidiwa milele ni nani? Ni Mungu. Wako miungu wengine wanasujudiwa, lakini wanaenda baada ya muda watu wanaishia, au yule Mungu anapukutika anakuwa si kitu tena, lakini huyu Mungu anabaki kuwa Mungu na anabaki wa kuhimidiwa milele. Huyu ni nani? Huyu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo tunaona hapa yeye ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Kwa hiyo jina lake lingine ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Hivyo basi, pendwa mtazamaji wangu, endelea Umhimidi huyu aliye juu ya mambo yote. Endelea kumtumaini huyu. Iko siku moja utasema, laiti ningelijua, laiti ningelijua. Lakini sasa muda upo, nafasi unayo ya kuamua kumpokea huyu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ama sivyo, basi siku inakuja ambayo utalia na kusaga meno. Lakini wewe ambaye umeshamwamini huna shida, umeshawekwa huru mbali na dhambi, huna shida. Endelea, endelea, endelea. Yesu akukute hapo hapo. Usikubali kuyumbishwa, usikubali kutolewa na mtu, baki hapo hapo, Yesu akukute hapo hapo. Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kumtumikia kwa furaha, endelea